Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV. Awali ya yote leo nataka kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Kuna baadhi ya mambo nataka niyaelezee ili kuwekana sawa, tusikerane wala tusiboane, twende sawa. Kama vile mimi msimuliaji wa kisa hiki nilipoamua, sikukaa na mtu nikashauriwa, wala hakuna mtu aliyenituma, wala hakuna mtu anayenilipa kusimulia kisa hiki. Nimeamua mwenyewe, MB ni za kwangu mimi mwenyewe, simu nimenunua kwa pesa yangu mwenyewe. Mwisho wa siku nimeamua kukuleteni kitu ambacho kitawafunza na kuwasaidia mambo mbalimbali, lakini naona kuna watu wameshindwa ustaarabu kidogo. Sasa acha tuzungumze baadhi ya mambo yaliyokuwa muhimu tuelekezane. Kwanza mnatakiwa muelewe kwamba kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa based on true story. Kuna baadhi ya mambo humu ndani ni ya kweli, ni kweli kabisa. Yako baadhi ya mambo tunayatengeneza kwa sababu ya kukiweka kisa sawa tu na kuelimishana, lakini kuna mambo mengi sana humu ndani yaliyotokea. Haya matukio tunaokuambieni mengi ni ya kweli, yamewahusu watu na yamewatokea watu ambao tumekutana nao katika mazingira mbalimbali. Mbele ya kisa kinavyoenda, mtajua tulikutana nani na nani aliyetoa historia na nani alitusimulia kitu fulani na nani tulimuona akifanya kitu fulani. Kwa hivyo kwanza mnatakiwa muelewe hivyo. Kuna visa vingine vinatolewa kama hivi, ni watu wameamua kucreate mawazo yao, wanakuambia ni mawazo yao, wanakuambia ni kitu wanachowaza, lakini sio kwamba kuna ukweli kama hivi ambavyo tunaeleza hapa. Hili la kwanza nimetaka nifafanue. La pili, mwanzo kisa nilikuwa nikikitoa kinakuwa na robo saa, watu mkalalamika mkasema kisa ni kifupi, nikaongeza nusu saa, mkasema ni kifupi, kimekuwa lisali moja. Kuna baadhi ya watu hapa naona wanaandika komenti zao kwamba kisa kinaboa, tunamaliza MB tu saa moja nyingi sana. Hawa ndio binadamu tunaoishi nao katika zama zetu. Kama hilo halitoshi, kuna mwingine anakuambia matangazo mengi sana, punguza. Matangazo humu ni dakika 10, dakika 5 za mwanzo matangazo, na pale ninapotaka kuunganisha kisa matangazo dakika 5. Kisa kina dakika 50. Matangazo yamekuwaje mengi? Munaangalia maseason mangapi kwenye ma TV huko? Inafika mahala mtu anaangalia season anaambiwa ni lisali moja, lakini wallahi ukifuatilia season unakuta ni dakika 15 tu. Muda mwingine wote matangazo, na mtu halalamiki, ha-comment. Mnajua matangazo yana faida gani? Matangazo katika faida yake ni kufikisha ujumbe mbadala ambao unataka ufike. Ni hivi, wengine wanasema kwa nini matangazo usiweke klipu yake na hichi kisa ukiweka klipu yake? Sawa, inawezekana. Lakini wewe unaosema hivyo, pitia kwenye chaneli yangu, angalia klipu niliyojaribu kutoa tangazo peke yake imeangaliwa na watu wangapi. Halafu angalia klipu ambayo ninayozungumza kisa cha Ukipendwa na Jini inaangaliwa na watu wangapi. Ndio utajua nyinyi wenyewe pia hamna utu, hamna ungwana ambao mnasema hivi, kwa sababu mngekuwa kweli mngekuwa mnaangalia na yale matangazo. Sasa matangazo tunalenga nini? Matangazo tunawatangazia watu kituoni waje kufanyiwa dua. Kosa letu liko wapi? Kumwambia mtu mwenye shida aje kufanyiwa dua ndio kosa letu kuweka tangazo, au kosa letu liko wapi? Tangazo natangaza tangazo natangaza kama kuna mtu ana shida ya dawa, anaumwa, aje achukue dawa, tunaelezea dawa. Tatizo liko wapi? Tumetangaza tangazo kuna mtu anashona cherehani, tumetangaza tangazo kuna mtu anauza juisi, tumetangaza tangazo kuna mtu anafanya kitu fulani. Matangazo tunayoyatangaza yanahusiana na hichi kisa. Lakini pia isitoshe mjue kwamba mimi ni taaluma yangu. Hii utabibu nimejifundisha, ni taaluma yangu. Yaani nawatibia watu kitaalamu, siwatibii watu kwa sababu nabahatisha. Kwa hivyo ninapozungumza vitu vya faida, kwa mfano nikakutangazia ni dawa, ukichukua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kinatokea kitu fulani, hilo pia ni kosa. Hebu jamanini, tuweni wastaarabu. Halafu lingine, mwingine anakuambia kuna kisa fulani kinatolewa sehemu fulani, nenda kaangalie hicho kisa, achana na hiki. Kwani lazima uangalie hiki? Wewe ushaona hichi kinakuboa, hichi kinachukua muda, achana nacho. Nenda kaangalie hicho kisa unachokiona wewe kitakusaidia, kasikilize hicho. Hapo hujafungwa, umekuja mwenyewe kwenye chaneli hii. Sasa wakati mwingine hatupendi kusema, lakini tunasema kwa sababu baadhi ya watu wanaboa. Naweza nikaamua kisa nikaachana nacho, nikasimulia familia yangu tu nyumbani, au nikawa nacho mimi, kwani mtanifanya nini? Nani ambaye atakuja kunilaumu? Lakini nimejiamua kujitoa hadharani kuwasimulia matukio haya, watu wajifunze. Haya, mwingine anakurupuka naye anakwambia maelezo yamekuwa mengi. We mtu we unakijua hichi kisa? Unajua mtu mwingine hata kisa yenyewe hakijui kinaanzia wapi, anakwamba maelezo haya. Kwa mfano mimi natoa ufafanuzi, mfano nimetoa ufafanuzi kwamba Shekhe ABALQASIM amekwenda dukani akajikuta yule mama amerudi Bila kujua ni kitu gani. Kitu gani kilichomfanya arudi, ungeuliza. Lakini kumbe kuna visomo vimesomwa, vimefanywa hivi na hivi na hivi. Ndio akaona, nikasema visomo hivyo vipo, anayetaka tuje tumsaidie. Hayo yamekuwa ni maelezo ambayo hayafai kwenye kisa, na ungekielewaje kisa kama hiki? Sasa mimi narudia tena, mimi silipwi jamani, wala kuna watu wanadhani kwamba YouTube wananilipa. Silipwi, na nilikataa kwa sababu nilitaka kulipwa, nilikataa kwa sababu hizo hizo kwamba wao ndo wangeniwekea matangazo kwenye clip yangu. Nyinyi mnajua watu wanaolipwa wanawekewa matangazo kwenye mavisa vyao. Kwa mimi nikasema matangazo mnayoyataka nyinyi, mimi siko hapa kwa ajili ya kibiashara kiivo. Ningekuwa nipo kibiashara ningekuwa nishakwenda na washanilipa sasa hivi, na mngekuwa mnapata matangazo mpaka mnakoma. Maana sasa nasema hii tangazo mimi natoa, mngekuwa mnapata matangazo mengi sana mpaka mnakoma. Kwa hivyo mimi nasema kwamba mimi nitaendelea kutoa kisa. Anayetaka akae kwenye channel afuatilie, asiyetaka akatafute hiyo channel ambayo wakitoa tu wao hawana matangazo, wanajitambulisha kisha wanaendelea, akatafute. Lakini mimi kumtangazia mtu kwamba njoo tukufanyie dua sitoacha. Mimi kumwambia mtu kwamba kuna dawa kadha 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 ukichanganya hii unapata kitu fulani sitoacha. Mimi kumtolea mtu maelezo katika kisa, kumfafanulia ili apate elewe, sitoacha, kwa sababu lengo langu pia sio kukusimulia story. Lengo langu pia ni kukujuza na kukufundisha na kukuelimisha na kukuburudisha katika baadhi ya vitu. Ingelikuwa nataka story tu, basi ningewasimulia kama mnavyosimulia sehemu zingine ni story. Mtu kakaa akafikiria akasema ngoja nipeleke wazo, na nyinyi mkalichukua lile wazo mkaona kwamba mnasimuliwa kitu, kumbe anatoa mawazoni mwake. Hii ni based on true story. Narudia tena, ni based on true story. Kwa hivyo chochote ambacho nitakifanya, nimesikiliza mawazo yenu, lakini nimegundua sasa kumbe sikuwa na sababu ya kusikiza hata mawazo yenu. Kuna mtu mmoja amenikera sana, ananiambia eti muda umekuwa mrefu na tumalizia MB. Si ndio mlikuwa mnalalamika nyinyi kwamba story ni fupi? Leo nimeizidisha muda, imekuwa inamaliza MB. Sasa mimi nakwambieni, anayetaka asikilize, asiyetaka akatafute hivyo visa ambavyo anaviona vinamfaa, asikilize. Ajabu mtu analalamika anasema kuna visa vingine unasikiliza, yuko ya 52 na yeye yuko tukaganda pale. Usisikilize, msije mkadhani kwa ile viewers wenu mnavyokuwa wengi ndio mimi nalipwa. Mimi silipwi, narudia tena silipwi. Mtu yoyote akifuatilia hii channel aone kama inalipwa. Hailipwi na mtu yoyote. Natoa mimi bure. Wanaolipwa ni hao wengine ambao mimi hapa silipwi na mtu yoyote. Kwa hivyo naomba tuheshimiane. Naomba kama nilivyojitoa mimi, nimekaa nikawaza nikasema hapana, matukio haya yanaowakumba watu kama hawa yanaweza kumkumba yote, acha nitoke hadharani kuisaidia jamii. Sasa nimeamua kwa moyo wangu, wewe kama unajiona hufai hapa, pita kushoto, tuache sisi tuende kulia, tuendelee na ya kwetu. Hata leo ukisema, nataka niwaambie, hata leo ukisema kuanzia leo sio subscribers wako, najitoa, sipungukiwi kitu kwa sababu mimi silipwi. Ingelikuwa nalipwa ningelalamika kwamba napunguza subscriber na malipo yanapungua. Silipwi na mtu yoyote, narudia tena, hakuna anayenilipa. Kwa hivyo usije ukadhani utanikomoa kwamba usipokaa hapo utanikomoa. Hapana, mimi hakuna ananilipa, niko sawa na naendesha mambo yangu na shughuli zangu zinakwenda. Alafu wengi hamnijui. Wengi hamnijui, mimi ni specialist katika haya masuala ya kitabibu. Ni kweli najitokeza hadharani leo nasema, nilikuwa sitaki kusema hili, lakini leo nasema, na alhamdulillah nimejifundisha elimu hii kutoka kwa mashekhe, watu wakubwa na viongozi mbalimbali, lakini pia na viumbe wengine ambao wewe huwajui, hujawahi kuwaona. Mimi nimejifunza kwao mambo ya tiba, tukafanikiwa alhamdulillah kusaidia watu mbalimbali. Kwa hivyo hili swala nimetaka niliweke sawa. Wale mnao comment zenu angalieni hapo, kulazimishwa. Ukiona mimi hapa panifai, kuna matangazo mengi, taratibu kusanya vya kwako vyote, nenda sehemu ambayo kuna matangazo. Ukiona hapa mimi hapa nifai, muda kisa kimekuwa kirefu sana, taratibu kusanya vya kwako, nenda sehemu ambayo kisa kinakuwa kifupi. Ukiona hapa mimi hapa nifai kwa sababu huyu jamaa anatangaza dawa, taratibu nenda sehemu ambayo anatangaza dawa, si anakwisha, kwani lazima uongee hapa? Tuachie wale ambao kwamba tunataka tukipata kisa hiki. Kuna wengine wanasema kisa kiwe angalau kwa wiki mara mbili. Jamani, nikwambieni kitu, mimi nina kazi zangu pia nyingine binafsi. Nikikuleteni kisa kwa wiki mara mbili kama wanavyofanya wengine, kwamba labda kuna mmoja anakuambia kuna kisa hapa kinatolewa kinaitwa hivi, kinatoka kwa wiki mara kadhaa. Ni sawa, kwa sababu yale ni mawazo yake. Yaani mtu kutunga kitu ni rahisi. Mimi ningekuwa natunga hiki basi ningekuwa nakuleteni kila siku, lakini hiki hakitungwi. Hiki ni kisa ambacho mimi nayaangalia yale matukio muhimu Nayatengenezea tu namna ya kuyafikisha, yani kwamba liliwahi kumtokea tukio hili, sasa nawatengenezea namna ya kulifikisha. Kwa hiyo ni kazi ngumu, tofauti na mtu anayekaa kichwani mwake akasema tu lelelelelelele. Sio kazi ngumu kuongea tu. Hata mimi ningetaka hivyo, ingekuwa ni kila siku, kila dakika. Naomba radhi kwa wale ambao kwamba nitakuwa nimewakwaza kwa maneno yangu, lakini nimeamua nitoke hadharani niwaambie. Na ujumbe wangu wa leo ni kwamba ukijiona kisa hiki hakikufai kwa namna yoyote ile, fungasha fungasha, katafute sehemu inayokufaa, na hunipunguzii kitu kwa sababu silipwi na mtu yoyote zaidi ya Mungu ndo atakayenilipa kwa hiki ambacho nakwambieni na kutoa mafundisho hapa. Asanteni wote kwa kunisikiliza. Asanteni wale ambao wanaunga mkono, ama ukikosoa kutuelekeza, mimi nakubali kukosoleka. Na ndio maana mwanzo mlipolalamika kwamba kisa kina muda mdogo, niliongeza muda exactly kwa sababu nimewaelewa. Sasa hivi wengi mnalalamika kwamba kisa angalau kiwe wiki mara mbili. Sawa, naweza kufanya hivyo. Mlilalamika kwamba sijui nisiweke ufafanuzi, vitu vingine haviwezekani. Akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Kwa msidhani kila mtakachokisema mimi nitafuata tu. Mwisho wa siku nitakuwa natoa kisa chenu, sitoi cha kwangu. Nikisema huyu kasema hivi nifuate, kasema hivi, nitakuwa natoa maelezo yenu, sitoi ambayo yale mimi nataka kuyatoa. Na mpaka kimefika hapo mkiona kimependeza, kimekuwa hivi, mpaka kila mtu anakipenda, ni kwa sababu kinaelezewa katika mfumo huo. Kwa hivyo ndugu zangu, tusitiane pressure, tusitiane joto. Huwezi fungasha virago vyako, tafuta sehemu ya kwenda ambapo utastarehe na utasikiliza vizuri. Hakuna mtu anaweza kupendwa na kila mtu. Nabii Musa aliwahi kuomba, Mungu alimwambia omba unachokitaka. Musa akasema naomba watu wote wanipende. Mungu akamwambia ila hilo haliwezekani. Kwa nini? Akamwambia mimi mwenyewe Mungu wako sipendwi na watu wote. Mimi mwenyewe Mungu wako sipendwi na waja wote. Nikileta mvua watu wa jua wanalalamikia. Nikileta jua watu wa mvua wanalalamikia. Mvua nikinyesha kidogo watu wanasema mwaka huu mvua imenyesha kidogo. Mvua ikinyesha nyingi wanasema mwaka huu mvua kiboko. Jua likitoka kidogo mwaka huu jua bwana hakuna bwana jua kidogo. Yaani hivyo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi najua kisa hiki hamwezi kukipenda wote. Wengine mnaumia tu kwamba kwa nini kisa hiki anakitoa. Unatamani ungekuwa unakitoa wewe. Ni maumivu tu, ni roho mbaya na chuki. Acheni roho mbaya, acheni chuki, acheni kisokorokunyo. Twendeni sambamba kusoma kisa hiki, kitafika tunapotaka kukifikisha, tutajifunza tunataka kujifunza. Ukiweza kaa, uwezi fungasha virago vyako, wala usiwe subscribers wa hapa, nenda katafuta sehemu inayokufaa, utastarehe huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.